Nitoe salamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwanza kwa kutukaribisha katika tukio hili fupi la kukabidhiana site ya ujenzi wa awamu ya pili ya jengo la wizara.
Leo hii tunafurahi na kushukuru na kuishukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuweza kuipa nafasi TBA kuwa mshauri elekezi wa mradi huu. Matarajio yetu kwamba katika utekelezaji wa mradi huu na kwa kuzingatia serikali ya awamu ya sita imetoa tayari fedha kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi, kiu hasa kubwa ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwanza itakuwa ni kuhakikisha tunasimamia ubora. Hii ndio itakuwa ni dhana kubwa kabisa, kuhakikisha kwamba kwa kuzingatia kwamba tumesanifu na kubuni wenyewe jengo hili, tutahakikisha tunasimamia vyema ili mnachokiona hapo mwisho wa siku ndo kiwe kitakachokuwa kimetekelezwa na mkandarasi.
Tuishukuru wizara kwa kutuamini, kwa sababu kandarasi wako wengi, lakini wizara ikaona kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linatosha. Kwa hiyo sisi tuliomba, tumepewa na tumepokea. Na tunaahidi kwamba tutahakikisha tunatekeleza jukumu lililo mbele yetu kwa ufanisi mkubwa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa wizara yetu. Tumepatiwa au tutapatiwa kwenye miaka hii miwili yote ya ujenzi, kama ndugu yangu hata chomekea chomekea amendment na addendum, tutapatiwa bilioni 22.843. Hii ndio kwa sasa gharama ya ujenzi wa jengo ambalo mnaliona hapo nyuma yenu. Lakini pia kipekee kwa sababu ya ukaribu zaidi ningewaonyesha ili muone hii ndiyo wizara ijayo ya sanaa, utamaduni na michezo itakavyokuwa. Hili ni eneo la mbele, si ndio engineer? Msije nikaonyesha jengo tofauti. Hii ndio jengo wizara ijayo itakavyokuwa kwa mbele. Hii huku ni kwa nyuma, ubavu kidogo na upande wa nyuma. Naona kuna extension pia, hiyo ni awamu inayofuata ya jengo. Kutakuwa na kumbi mbalimbali kwa ajili ya maonyesho, labda huko tutaamua sisi wenyewe kama ni sanaa, maonyesho ya utamaduni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jengo zuri sana na tuwashukuru sana TBA na wataalamu wengine wa serikali walioshiriki kwenye kudesign kwa maana ya kuchora hili jengo. Lakini niwapongeze NHC kwamba nyinyi sasa ndo mtakwenda kuwa wakamilishaji wa hii ndoto tunaiona hapa na huko nyuma kwenye bango. Lakini mimi naamini kwa wenzangu TBA, mshauri na mwenzangu mkandarasi NHC, nyinyi ni mabingwa katika tasnia hii ya ujenzi, mmethibitika kabisa bila shaka. Kama alivyosema mkurugenzi hapa, kuna wakati TBA ni mjenzi, NHC anakuwa mshauri. Kuna wakati na kwa muktadha huu TBA ni mshauri, NHC ni mjenzi. Kwa ninyi wenyewe mna uzoefu, na hii ndio la muhimu sana. Mna uzoefu lakini pia mna uzoefu katika masuala ya ujenzi. Kwa matarajio sisi ya wizara, kwa kusaini leo na kwa miaka miwili ijayo, jambo hili lililoko nyuma yetu litatekelezeka kwa wakati na kwa viwango. Na ninaposema kwa wakati, mimi ningetamani mkishindwa kabisa hata wiki moja kabla ya miaka miwili kukabidhi jengo letu. Yaani hapo imeshindikana kabisa. Basi hata wiki moja kabla ikishindikana, walau basi siku tatu kabla ya muda ambao umepangwa.